Habari na karibu mtazamaji wa Chivihi Media kwenye mahojiano maalum na mwenyekiti wa mtaa wa Ofisi Kuu uliopo kata ya Chikongola manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambaye amefanikiwa kupita kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 27 mwaka huu hapa 2024. Atatupitisha kwenye harakati zake za kuanzia kwenye kugombea, kampeni, kipindi cha kampeni, lakini pia baada ya kupata hii nafasi ya kuongoza kwenye mtaa wake, nini ambacho anawaahidi au watawafanyia wananchi wa mtaa wa Ofisi Kuu uliopo kata ya Chikongola. Karibu sana, ungana nami Husna Hassan ndiyo mtangazaji wako wa mahojiano haya. Karibu mwenyekiti kwenye mahojiano haya ambayo yanalenga zaidi kuhamasisha wanawake wenzako ambao pengine walitamani kufikia hapa hawakufanikiwa. Moza Chinjao, tuambie vipi ulifanikiwa kwenye kuendesha kampeni zako?
Nashukuru kwanza, nashukuru alhamdulillah. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hatua hii kupata mwenyekiti wa mtaa, maana sio jambo dogo katika mapambano ya kampeni mpaka kufika hatua hii, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hatua ile kwa mwenyekiti wa mtaa. Kampeni kweli ilikuwa ngumu, ilikuwa makampeni ambaye ya mavutano huku na huku, lakini Mwenyezi Mungu alinijalia na wananchi wangu walinikubali kufika hatua leo niko mwenyekiti wa mtaa.
Changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye kipindi cha kampeni labda?
Kipindi cha kampeni ambapo changamoto nilikutana naye ni kukubezi.
Kubezi kwa maana
Kukubezi ni kubezi kusema uwezi, wewe mtoto wa kike, wewe bado umri wa kugombea wenyekiti wa mtaa ni bado. Changamoto ambazo nilikutana nazo kwenye kazi ya kugombea.
Labda ulikabiliana vipi na hizo changamoto, kwa sababu kukubezi na maana hapo ni ukatili wa kijinsia ambao walikuwa wanakufanyia. Uliwezaje kukabiliana nazo?
Usemi ambao alisema Mama Samia kusema wanawake tuamke, wanawake tusimame. Yaani wanawake kusema tuamke, nilivyobezi nilisema nimetia nia na nimeamua, nimetia nia, nitapambana.
Je, changamoto za kijamii, za kiuchumi, mifumo dume, mifumo kandamizi, uliweza vipi kukabiliana nazo mpaka ukashinda kwenye hiyo nafasi ambayo upo nayo? Kwa sababu pia mwanzoni tulipata nafasi ya kufanya naye pia mahojiano, ulituelezea kwamba utofauti wa vyama katika familia nao ulikuwa shida.
Ndio. Familia.
Je, sasa vitu kama hivyo wewe uliweza kukabiliana navyo vipi?
Sababu nilivyokasema utofauti wa vyama mimi na familia yangu, baadhi ya familia yangu ilitia shida, lakini kuna baadhi ya familia yangu walinikamata mkono kusema kama umetia nia endelea navyo. Hata ilipofika hatua sasa hivi muda wa uchaguzi, ile nia yangu ambayo ilikuwa iko moyoni mwangu nilisimama nayo hiyo hiyo. Tofauti ni kweli ukishagombea mtoto wa kike mifumo dume ni mingi sana.
Ndio.
Mingi sana. Inabidi uwe imara, uwe stili, alafu usimame. Kama alivyosema usema alisema mama mwenyewe. Wanawake tunaweza.
Labda pengine kitu gani ambacho ulikutana nacho, labda matusi au labda nini?
Ukutana na mtu mwingine anakujia anakuambia mimi sijaolewa, sina mume. Mwingine anakujia anakuambia we malaya na uongozi wapi na wapi. Wewe unachukua wanaume wa watu. Maneno ambayo anakuambia hawana uhakika, sema anakutoa kwenye reli na wewe uko mwenyewe kichwa chako ambacho kiko vizuri utatoka kwenye reli. Lakini sababu tulipewa mafunzo maana ya siasa.
Ndio.
Na mimi ni mtu ambaye nimejitolea muda mrefu masuala ya siasa. Maana nimejitolea zaidi ya miaka 10 20. Nilikuwa najitolea mambo ya siasa. Ndio maana kwa nini nilikuwa nimeshaiva nimejua. Hiyo ni moja ya mtu atakutoa kwenye reli, utapaniki, utaongea vibaya, utatoka nje ya reli.
Unawaambia nini wanawake wenzio? Wale ambao pengine walishindwa, lakini pia wanawake wengine ambao wana nia ya kugombea, lakini kuna vitu ambavyo wakiviona, wakivisikia, wanahisi kurudi nyuma, kukata tamaa.
Na wasii wanawake tuamke. Yaani kauli yangu ni ile ile. Tuamke, usilishwe maneno na mtu. Maana kuna mtu mwingine anaweza kaja kukulisha tu maneno. Kwa hivyo kwa mwanamke ukishatia nia anakuja mtu anakulisha maneno. Usilishwe maneno, twende tukagombee.
Okay.
Tuseme wanawake tunafanya nini? Wanawake tunaweza.
Sawa, kwa sababu tayari umepita na kabla ya kuingia kwenye kupiga kura kuna sera ambazo ulizinadi.
Ndiyo.
Labda unaweza ukatukumbusha ili tuweze sasa kuanzia hapo tujue nini ambacho unaenda kukifanya kwenye uongozi wako.
Sera ambayo niliinadi nilisema muhuri sio biashara. Muhuri
Sio biashara kwa maana gani?
Muhuri sio biashara, tafuta biashara. Mwenyekiti sio ajira, ni kazi ya kujitolea.
Ndio.
Ndio maana kwa maana unapokuwa mwenyekiti inatakiwa uwe na kazi ambayo inakuingizia kipato ili wananchi wahudumie kwa moyo mkunjufu.
Ndio.
Ndio maana nikasema kauli ambayo niliiongea, muhuri sio biashara.
Sio biashara.
Sio kafika hatua kuja mtu pale ana shida yake mwenyewe, ni 5,000, yule anakuja pale mbele yako ana uwezo wa kukupa shilingi 5,000. Unalazimisha ile hela, inafika hatua unatoa CV, muda ukishafika muda wako umeshaisha, unawapa watu kukusafisha, kazi ngumu sana.
Umejipanga kwa ajili ya kuhakikisha unakifanyia kazi, kwa sababu mihuli, unaposema muhuri sio biashara, na kama tunavyojua wanawake wengi wamejiingiza kwenye swala zima la mikopo kausha damu, na mihuri ndo ambayo inatumika wenye viti wa serikali za mitaa, kwa sababu napokuja pale wewe ndo mwenyekiti unanigongea muhuri ili niweze kule kupata kibali cha kupata mkopo. Na wenye viti ndo kama tunavyojua wao ndo wamekuwa wakiongoza kuwagongea mihuri. Mtu anakuta ana mikopo minne mitano, humuulizi, unamgongea tu kwa sababu kuna chochote kitu ambacho anakupa. Umejipanga vipi kuhakikisha unalitekeleza hilo neno?
Nashukuru kwa hilo. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni MC.
Ndio.
Mimi ni MC, mimi nauza juisi, mimi nauza maji ya kutoboa nyumbani pangu.
Kandoro.
Hapana, maji ya kudrili. Nimechimba chini, wamenichimbia na matenki, nauza maji.
Okay.
Ni mwanamke ambaye napambana kweli. Nikisema napambana, namshukuru Mwenyezi Mungu kama riziki naipata. Nilivyosema muhuri sio biashara, mwenyewe napambana. Sitategemea kusema niletee shilingi 2,000 yako wewe nikuongee, hapana. Nimetia nia niwahudumie wananchi
Nani mshindani? Washindani wako walikuwa ni jinsia aina gani?
wa kiume.
Wa kiume. Wangapi?
Wawili.
Wawili. Uliwazidi kwa yani kwa kiwango gani?
Niliwazidi kwa asilimia nyingi sana. Mshindani wangu wa kafu alipata kura 22 na mshindani wa kafu na ST alipata kura 44.
Labda Wewe ulipata ngapi?
Nilipata kura 180 na.
Ulijisikiaje mara baada ya kupata 180 na?
Nilijisikia furaha, maana sikuamini mpaka inafika saa 10 nimejifungia ndani. Nimetoka pale nikaingia ndani kapu nikafungulia feni mpaka namba ya mwisho. Nilijihisi kabisa yani siko sawa kabisa. Sema wajumbe walikuwa wamekaa karibu na ile eneo la kusikiza matokeo, lakini mimi nilikuwa nimekaa ndani. Mpaka napigiwa simu, uko wapi? Nikamwambia nimelala niko ndani. Akaniambia tunaona hali uko vizuri. Hata mshindani wangu wa ST aliniambia utashinda.
Kura 184 ni kura nyingi sana. Kati ya hizo 22 kwa 44 kwa 184 ambazo ni wewe sasa.
80.
Una mzigo mzito kwa wananchi.
Ndio.
Nini ambacho unaenda kuwafanyia wananchi?
Katika kampeni yangu niliahidi mtaani kwangu kuna daftari la majanga. Ile daftari kuna muda lilikuwa halipo. La kwanza naenda kulifufua daftari la majanga.
Daftari la majanga
Hii ni mambo ukishatokea kufiwa, kuuguza.
linajihusisha na nini?
Ni lugha ambayo niliyotumia ni nzuri.
Sawa.
Daftari la majanga. La pili, ulinzi shirikishi. Mimi nimekaa karibu na sokoni. Mtaa wangu uko karibu na sokoni.
Je, kuna changamoto za wizi nini?
Sana. Mtaa wangu una changamoto ya wizi, ndio sehemu ya maingiliano ya watu muda wote. Yes.
Neno lako la mwisho tukiwa tunamalizia?
Neno langu la mwisho ambalo nalimalizia, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kupata mwenyekiti kwanza, na la pili nasisitiza Wanawake tuamke. Mama amesema wanawake tuamke. Wanawake tuamke, tusilishwe maneno, twende tukapambane. Na ukikosa usikate tamaa, kwa sababu hizi kufanya kuingia kwenye vinyang'anyio kuna mambo mawili, kuna kukosa, kuna kupata. Na ukishakosa usikate tamaa, endelea tena. Hiyo siku ilikuwa huo mwaka haukuwa siku yako kamili. Hii ndio ilikuwa muda wako wa kupata. Itafika hatua, itafika muda wako utapata.
Na mtazamaji wa Chivihi Media, tulikuwa hapa na mwenyekiti wa mtaa wa ofisi kuu iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambaye alifanikiwa kupita kwa kupata kura 184 kati ya kura 44 na 22 za wapinzani wake ambao walikuwa wanachuana nao. Hiyo ni asilimia kubwa sana ambayo alifanikiwa kuipata ukizingatia aliokuwa anashindana nao ni wanaume na yeye ni mwanamke ambaye alisubutu kwa ajili ya kuhakikisha anagombea mpaka leo hii tunapozungumza hapa ni mwenyekiti wa mtaa wa ofisi kuu iliyopo hapa manispaa ya Mtwara Mikindani. Matumaini yangu umejifunza vingi sana ambavyo amevizungumza hapa. Ulikuwa nami Husna Hassani ambaye nilikuwa na kuongozea kipindi hiki, lakini pia nilikuwa na Bi Moza Yakubu Chinjau katika kipindi hiki. Tukutane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu siku nyingine na wakati mwingine kwenye mahojiano mengine. Nikusihi usisahau kushare, kulike, kusubscribe pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Chivihi Media. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo Chivihi Media.